Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, hapa tuko na meseji moja nzito sana ya moja kati ya watu ambao walikuwa wamekwama jana, sorry, waliokuwa wamekwama katika siku ya tarehe 16 baada tu ya gorofa la KARIAKOO pale kuporomoka. Lakini pia vile vile tuko na habari njema kuhusiana na kijana mwingine ambaye na yeye pia alikuwa, watu wengi sana walikuwa wanafuatilia kisa chake, walitaka wafahamu kwamba anaendeleaje. Huyu hapa anaitwa Benedicto, ambapo huyu Benedicto bwana, finally baada ya siku 3 kupita, tunafahamu kabisa kwamba hii ajali ilitokea mnamo siku ya tarehe 16, gorofa ndo liliporomoka. Sasa ukipiga mahesabu 16, 17, 18 siku ya jana, ikiwa leo ni 19, lakini siku ya jana ilikuwa ni tarehe 18, ina maana kwamba siku 3 watu wamesurvive wakiwa wako chini ya kifusi cha pale KARIAKOO baada ya gorofa kuporomoka. Sasa Benedicto ni mmoja kati ya vijana hao, ambapo huyu Benedicto bwana leo ameokolewa siku ya jana baada ya kukaa kwenye kifusi kwa muda wa siku 3. Umeona bwana, eh? Na hii ni moja kati ya video ambazo zimewagusa watu wengi sana, ukizingatia kwamba kule chini bwana joto. Lakini kwa bahati nzuri ni kwamba kulikuwa kuna hewa safi baada ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kusuggest kwamba kuwepo na mitungi ya gesi kwa ajili ya kupitisha pipe ili watu kule wapate hewa nzuri. Na hiyo ndo naona kabisa kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo vimesaidia sana kuhakikisha kwamba hawa watu mpaka siku 3 mbele wanatoka wakiwa wako hai. Unaelewa? Kwa hiyo hii ni trick ambayo imetumika, yani ni idea nzuri sana ambayo Mheshimiwa Waziri Mkuu aliitoa kwa lengo hilo. Lakini pia vile vile kupatikana kwa Benedicto usiku wa jana imekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo ni kama muujiza, tunaweza kusema hivyo, ni miracle kuona kwamba kijana amekaa huko kwenye kifusi kwa muda wa siku 3 and then amekuja kupatikana akiwa yuko salama salmin. So hapa baada ya hii issue ni kwamba video nyingi sana zimesambaa zikiwa zinamuonyesha Benedicto alivyookolewa, wakiwa wameandika hapa kwamba jeshi la zimamoto na uokoaji limesema kwamba limefanikiwa kumuokoa manusura Benedicto Rafaeli usiku wa jana akiwa ilikuwa ni mida ya saa 8 usiku, ikiwa ni baada ya kukaa chini kwa siku 3 tangu Novemba 16 baada ya gorofa kuporomoka pale KARIAKOO. Umeona bwana, kwa hiyo watu wamekuja hapa wameweka maoni yao. Kwa mfano hapa kuna mdau hapa Lam Platnumz anasema kwamba Allahu Akbar, tuongeze dua, Allah awape ufanisi zaidi waokoaji wote. Lakini pia kuna huyu hapa bidada anaitwa Faraja New amesema kwamba aisee, acheni Mungu aitwe Mungu. Kapewa nafasi tena ya kuishi mara ya pili. Umeona ya, ni kweli kabisa kwamba kukaa siku 3 kule afu unatoka ukiwa salama ni jambo ambalo la kumshukuru Mungu, ni kama vile Mungu amekupa second chance katika haya maisha. Umeona bwana, na kitu kama hicho huaga akitokeage mara kwa mara. Huyu hapa anaitwa Mhandisi Kazi underscore anasema kwamba bwana huyu bado ni muhimu sana, ndio maana Mungu amempa nafasi nyingine ya kuishi. Kwa hiyo kwamba Mungu ni mwema kwa kweli, aendelee kuwasaidia wengine pia insha Allah waweze kutoka wakiwa salama. Umeona, kwa hiyo watu wanaomba sasa hivi, yani kwa unajua kukaa siku 3 kwenye kifusi sio jambo dogo. Kwa hiyo sasa hivi kila tukipata habari kwamba kuna mtu mwingine tena ametoka akiwa yuko salama, yuko hai, ni jambo la kumshukuru sana Mungu. Nadhani unaelewa. Umeona, siku 3 sio poa. Umeona, kwa hiyo ukisikia kwamba mtu fulani ameokolewa yuko hai kuanzia sasa hivi au kuanzia siku ya jana, maana jana ndo siku ya 3, leo ni ya 4, ni kwamba ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Lakini pia mbinu ambazo zinazotumika sasa hivi ni za kutumia akili nyingi, ndio maana unaona mpaka watu wanatoka wakiwa wako salama. Huyu hapa anaitwa Nay Steve anasema kwamba bwana, niliwahi kukwama kwenye lifti tu dakika 5 na hakuna dua na nyimbo ambayo sikuacha kuimba wala kuiomba. Ningekaa hata lisaa tu naona ningeisha fariki kwa hofu. Hawa watu ambao hadi leo hii wapo hai ni majasiri na Mungu anawapenda sana. Wengine wanaondokaga ahera kwa hofu tu. Umeona? Ya, ni hivyo. Ni kweli kabisa kwamba unaweza ukawa umepanda gorofa, ukapanda lift tu ikakwama dakika 5 tu, yani ukawa na stress sio kawaida. Sasa unaona watu huku wamekwama kwa siku 3. Lakini bado wametoka. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu. Mungu amewaokoa. Lakini pia vile vile jitihada ambazo zimefanyika na serikali pamoja na watu ambao wametoa pale msaada ni jambo pia la Mungu awabariki sana. Na vile vile ni kwamba watu ambao mpaka sasa hivi wana survive ni majasiri mno. Unaelewa? Yeah. So kuna mtu amesema kwamba kiukweli naamini kwamba Mungu halali wala hasinzii.
Umeona, hata shina lililokatwa kwake linachipuka tena. Kuna mtu amekuja ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Dr. Matthew anasema kwamba huu walai ni muujiza. Kwa mtu hapa amesema kwamba alhamdulillah, Allahu akbar. Umeona bwana. Kuna mtu anasema kwamba God is great, glory to God. Umeona bwana. Kwa hiyo watu wengi sana wanaona kabisa kwamba kilichotokea kwa ndugu yetu hapa Benedicto ni muujiza. Siku 3 na ametoka akiwa yuko hai. Umeona? Lakini kitu kingine ni kwamba kuna ujumbe hapa. Kuna ujumbe hapa ambao tumekutana nao wa moja kati ya wadau ambao na wenyewe pia walikuwa wamekwama. Huyu naye pia tutamfuatilia kwa karibu. Huyu anaitwa Hamza. Hamza yeye alikuwa huyu ndiye Hamza, yeye ndiye aliyemtumiaga kaka yake ujumbe akasema kwamba brother nakufa na hema kwa tabu, vumbi ni zito, giza limetanda, sioni chochote mbele yangu. Umeona? Hamza anasema kwamba simu yake ilikuwa imebakia na simu yangu imebakia na asilimia 6 tu, muda wote inazima chaji. Nimebanwa na kifusi huku chini kaka, naomba ufanye kitu, sitaki kufa kaka, naogopa sana. Mungu wangu. Mguu wangu umebanwa na kitu kama jabali zito, nashindwa kabisa hata kujinasua hapa. Tangu asubuhi nimelala, siwezi kugeuka, nahisi kuchoka, maumivu hayaelezeki, labda huu mguu nao utakuwa umevunjika, maana unaniuma mno. Mwili nao pia unaanza kukosa nguvu. Dalili za uhai ni ndogo sana kuliko kifo. Mbaya zaidi na kufa taratibu kwa maumivu makali. Nimechoka sana, najisikia vibaya, nashindwa nashikwa mpaka na kichefuchefu. Nikivuta pumzi tu navuta vumbi linaonipa kikohozi. Joto ni kali, hewa ni nzito kaka. Nakufa mimi. Maskini ya Mungu. Nakufa nikiwa maskini. Awali nilidhani muda si mrefu nitaokolewa, lakini sioni dalili zozote za kufikiwa. Nakufa jamani, nikiwa sina chochote nilichoacha kwa ajili ya watoto wangu. Msaidieni Mama Yasir, wasaidieni watoto wangu, wasaidieni tafadhali. Fanya kwa ajili yangu kama nitakufa. Mwambie Mama Yasir nampenda sana. Nilikuwa napambana kwa ajili ya familia na yeye analijua hilo, ila jitihada hazizidi kudra. So huyu ni Hamza na yeye pia tutafuatilia. Hii ni message ya Hamza ambayo ilisambaa siku ya kwanza ile, sawa. Kwa hiyo hii nayo pia tutaifuatilia tuweze kujua kama Hamza naye ametoka akiwa hai au la. Umeona, kwa hiyo endelea kuwa karibu nasi, lakini ndo hivyo, miujiza bado tunazidi kuiona. Kama siku ya jana tumeona kwamba ni jambo la heri sana, majira ya saa 8 ni kwamba Benedicto bwana ametolewa akiwa yuko hai. Umeona, kwa hiyo amewaishwa na yeye pia hospitali kwa ajili ya kupatiwa matibabu madogo madogo ya hapa na pale, lakini nadhani mtu kama huyu Benedicto anahitaji zaidi support psychologically. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.